Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mange Kimambi amerekodi video na video hii ni ujumbe kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana yake Dr. Samia Suluhu Hassan. Amezungumza maneno mengi sana huyu mwanadada Mange Kimambi, ambapo utakwenda kuyafahamu ndani ya video hii na nitakuwekea hiyo video usikilize alichoweza kukizungumza. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Haya, msikilize hapa Mange Kimambi.
Rais wa Tanzania, hiki ni kipindi cha uchaguzi mkuu. Umekifungia chama kikuu cha upinzani kufanya shughuli zozote za siasa. Hawawezi kufanya kampeni, hawawezi kufanya nini kipindi cha uchaguzi mkuu. In the meantime, wewe unafanya kampeni kama kawaida. In the meantime, chama chako kinafanya kampeni. Then baadaye kweli mtasimama, wewe Samia utasimama na kusema mimi ndio mwanamke wa kwanza kupigiwa kura Tanzania kuwa rais. Kweli kura kakupigia nani kwenye mazingira haya? Kweli CCM baadaye mtasema tumechaguliwa sisi na wabunge wetu kwenye mazingira haya. Chama kikuu cha upinzani mmekifungia kipindi cha uchaguzi. Acha hiyo. Yani tuache hizo reforms tunazozidai, tuache hiyo katiba mpya tunayoidai. Mmemfunga, mmemtia ndani, mmemweka death row mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani. Yani it's like sasa hivi hamna tena aibu, hamna tena utu, hamna, yani kwamba sasa hivi hamjali tena. Sasa hivi kama ni mechi, sasa hivi si mmeamua kuubeba kabisa mpira na kukimbia nao. Watanzania, hii kampeni yetu tunayodai haki Tanzania, sasa hivi tuipeleke pia kwenye mashirika ya nje, tuipeleke kwenye mashirika yanayotoa donations Tanzania, haya mashirika yanayotoa mikopo Tanzania, lazima tukawape pressure waache kutoa mikopo Tanzania, waache kutoa donations Tanzania, mpaka Tanzania ipate katiba mpya, mpaka ipate reforms, mpaka tupate demokrasia ya kweli. La sivyo haya mashirika pia ni kama yanashirikiana na CCM kuwanyima Watanzania demokrasia, kuwanyima Watanzania haki ya kuchagua viongozi wanaowataka, kuwanyima Watanzania haki ya kuweka chama wanachokitaka. Hizi nchi za nje kama zina demokrasia ya kweli, why zinaendelea kutoa pesa kwenye serikali ya unyanyasaji wa kidemokrasia? Tupeleke kampeni zetu kule pia, waache kutoa mikopo, waache kutoa hela, kila kitu.
Na umemsikiliza kwa uzuri kabisa. Sasa wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi amekizungumza katika video hii? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.